Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana vipando vingi sana, tena venye rangi tofauti tofauti. Ikhtalafa ulamauna al-ajillau fi adadi marakib an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walichoikhtilafiana idadi kamili ya vipando vyake vilikuwa vingapi. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad juzuu ya kwanza ukurasa 128, yeye ametutajia vipando ambavyo wanawachuoni wamewafikiana kuwa hivi kweli vilikuwa ni vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipando cha kwanza kabisa alikuwa na kipando cha ngamia. Ngamia wake alikuwa akiitwa Al-Qaswa. Allah, Al-Qaswa huyu ndiye Mtume alimsafiria wakati anahama kutoka Makka kwenda Madina. Siku ya Hijra anakwenda kwa Abu Bakar, jua la utosini, anamwambia suhbatu ya Aba Bakr, nimeagizwa unifuate unisindikize, nimepewa amri ya kuhama Makka. Abu Bakar akasema, nilijua hilo litatokea, niliandaa vipando viwili kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mtume akasema, sitochukua bure, nitakurejeshea pesa zako. Kwa hiyo kipando hichi cha ngamia alikinunua kutoka kwa Abu Bakar As-Siddiq. Ngamia wake wa kwanza Al-Qaswa amemnunua kutoka kwa Abu Bakar As-Siddiq, na ndio ngamia aliyehama naye, na ndio ngamia aliyekuwa akiongozwa na wahyi. Akifika pale Madina, masahaba wanataka kumshika, akasema da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu amepewa amri, pale atakaponitua ndipo nijenge msikiti wangu. Amekwenda mguu mosi mguu pili mpaka akatua pale palipojengwa msikiti wa Quba. Huyu anaitwa Al-Qaswa, mpaka ana jina Sheikh, ana jina, anaitwa Al-Qaswa. Huyu ni kipando cha kwanza cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alimchukua huyu huyu ngamia Al-Qaswa katika vita vya Hudaybiyah, katika Fathu Makka, vita vya Fathu Makka, na hata Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga, alisimama juu yake akawaaga Waislam na akatoa khutba ya kimataifa ambayo mpaka leo ipo katika vitabu mbalimbali. Anaitwa Al-Qaswa. Kipando chake cha pili pia alikuwa ana ngamia amemwita Al-Atbaa. Al-Atbaa, huyu bwana alikuwa ana sifa ya mbio, hajapatapo kupitwa katika maisha yake. Mpaka kuna bedui alikuwa anaishi maporini, aliposikia Muhammad ana chuma standard, ana chombo, ana kipando, amekiita Al-Atbaa, ngamia huyu hapitwi na yoyote. Bedui alikuwa ana ngamia na kwenda kwa kasi zaidi, kamleta pale kushindana na ngamia wa Mtume Muhammad. Mashindano yakaanza kati ya ngamia wa Mtume Muhammad Al-Atbaa na ngamia wa Bedui. Kwa bahati mbaya ngamia wa Bedui akashinda. Masahaba wote wakapata dhiki na tafash na stress. Mtume akacheka akasema, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachodumu kwa kasi yake wala nguvu yake. Kwa hiyo huyu ni kipando cha pili, anaitwa Al-Atbaa, ambaye alikuwa na sifa ya kutopitwa na ngamia yoyote, na kwa mara ya kwanza na mara moja tu alipitwa na ngamia wa Bedui. Chombo cha tatu cha Mtume Muhammad kilikuwa kinaitwa Al-Jad'aa, na pia kilikuwa ni ngamia. Je, alikuwa na ngamia watupu? La. Njoo sasa usikilize, alikuwa ana nyumbu. Nyumbu huyu kipando cha Mtume Muhammad alikiita Ash-Shahba, na kilikuwa ni chombo cheupe, nyumbu mweupe, anavutia kweli kweli.
Lakini kipando kingine cha Mtume Muhammad, alikuwa na farasi amemuita kwa jina la Ufair. Ufair, Ufairu, ngamia mwekundu. Shekhe, hapa tunapata ushahidi, nyumbu mweupe, punda mwekundu, alikuwa ni punda mwekundu. Ufair ni punda mwekundu shekhe, mpaka rangi tofauti. Je, alikuwa ana hao tu? Hapana, alikuwa na nyumbu mmoja mtata sana, alipewa jina DulDul au Daldal. Majina hayo ya vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa na nyumbu mwingine amemuita Fidha. Lakini pia alikuwa na farasi mmoja amemuita Al-Luhaif. Yani hapa kwa uchache nimekusomea vipando kama vinane vya Mtume Muhammad, na alikuwa akivibadilisha, akienda huku anamchukua huyu na huku anamchukua huyu, wala haikuwa dhambi akasema nabaki na kamoja tu. Alikubali vyote, vingi alipewa zawadi na vingine amevinunua kwa pesa zake yeye mwenyewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimletea usafiri wa kimataifa. Wallahi hakuna rais hata mmoja duniani ambaye aliwahi kumpanda usafiri huu wa kimataifa. Waislamu wote mnamjua, anaitwa Al-Buraq. Ndege hawa tunaopanda hawa Emirates, sio Ethiopia, sio Air Tanzania, hawa wanaishiaga tu, wanakata mawingu, kisha tunajikuta tukiangalia chini ardhi hatuoni, ni mawingu, na juu ni mbingu, hatujui tuko wapi. Hawa ni cha mtoto. Alikuwa ana mnyama anaitwa Buraq. Sifa yake alikuwa ukubwa wake na urefu wake ni kati ya farasi na nyumbu, na alikuwa mweupe kweli kweli, na alikuwa na mbawa mbili. Kaitwa Buraq kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, alikuwa akienda kasi kama vile ukali na nguvu ya umeme, kiasi ambacho akinyanyua mguu wake mmoja ameshakata kilomita nyingi sana. Yaani upeo wa macho yake ndiyo mguu wake unaangukia. Kuanzia hapa Mtambani nyumba zote zingevunjwa mpaka Ikwiriri, mpaka Mtwara, pako wazi hivi, basi mguu wake mmoja ashafika Mtwara. Lakini pia kaitwa Buraq kwa sababu alikuwa na shaini sana, anang'aa sana na anameremeta sana. Huyo ndo aliyemchukua Mtume Muhammad kutoka msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Palestine, Baitul Maqdis, na kutoka pale shekhe mpaka mbingu ya saba. Na kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 350. Afwan, ni mwendo wa miaka 500. Kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500. Akijitia kimbelembele mzungu akasema anaenda mbinguni, anaishia juu kwa juu. Kaburi lake ni huko kwa juu kwa juu, kwa sababu hakuna anayeweza kuishi miaka 500. Sasa mbingu ziko saba, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka saba. Piga hesabu 500 mara saba. Takriban mnyama huyu alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Palestine, kutoka Palestine mpaka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, kwa mwendo wa kwenda tu miaka 3500, na akamrejesha kwa mwendo wa miaka 3500 takriban mwendo, sisemi kilomita jamani, sisemi kilomita jamani, ni mwendo wa miaka 7000 kwenda na kurudi. Hatumii petroli wala babake petroli wala dizeli wala mafuta maalum ya ndege. Ni huyo ni kipando maalumu cha Mtume Muhammad.